Na okay.
Masanza, kwanza hongereni kwa hili, na ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, na hata tulipokuwa tuna discuss hapa awali tumezungumza kwamba mchezaji huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Hiyo inatokana kwamba mnaweza kufanya hizi signings nzuri na hilo jicho la kusajili wachezaji wazuri, na ndio maana hata Nimu alikuwepo pale, lakini akaondoka, na kipindi kile alikuwa anaitwa hadi national team ya Nigeria, sio?
Kabisa. Of course, of course.
Baada amecheza msimu mmoja ameenda Algeria, so nusu msimu Simba, na baadhi ya wachezaji kama kina Mwalimu, kina ulimtaja Sabri hapo. Kwa miongoni mwa timu ambazo zenye uwezo, zenye jicho la kuona wachezaji wazuri na kuwaleta, na baada ya muda mfupi mnafanya biashara nzuri. Swali ni kwamba nini ambacho mnakifanya ama watu gani ambao wanahusika na hizi sajili zenu mpaka watu wamekuwa na imani na maswali kwamba ni nani ambaye anahusika na hichi kitu, hili jicho la kujua wachezaji bora kiasi hichi wa Singida?
Chief Scout wa Singida Black Stars.
Mimi kwa heshima
Au hii ni silaha ya ziada?
ya Sports Arena, hilo swali nitalijibu bila kumung'unya maneno.
Ndio.
Kwa heshima ya Sports Arena. Lakini naomba nilijengee msingi. Singida Black Stars tunapoenda sokoni ni rahisi sana kupata wachezaji kutokana na mazingira mazuri ya ligi yetu.
Yeah.
Na hapa hatuwezi kukwepa kuwapa pongezi TFF na bodi ya ligi. Kazi ambayo wanaifanya inarahisishia hata vilabu vyetu vinavyoenda kuwashawishi wachezaji kuja kucheza ligi ya Tanzania. Mtu anaamini kabisa akija Tanzania atashine, akija Tanzania anaweza kwenda mbali zaidi kwenye career yake. Hiyo ndo silaha kubwa ambayo sisi mara nyingi tunaitumia kwenye meza ya mazungumzo. Lakini uwezo wa kuspot hao wachezaji wazuri. Na hii nilimwambia siku moja mlezi wetu, ambaye bwana, mimi ipo siku nikifurahi nitaenda kuizungumza.
Akakupa ridhaa.
Bwana Chief Scout wa timu yetu ni mlezi wetu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
Mwenyewe yani.
Sure.
Mwenyewe.
Yule bwana
Yaani
Ndio yani kazi yote ya vipaji ambavyo vinakusanywa Singida.
Uwezo wa kujua wachezaji na hii nikisema hawezi kushangaa. Hawezi kushangaa Job.
Sema hapo alafu na mimi nitawaongezea moja.
Hawezi kushangaa kwa sababu ni mmoja wa watu ambao tuna mahusiano mazuri ya kikazi. Dokta ana uwezo mzuri sana. Watu ambacho hawajui ni mtu ambaye anapenda sana mpira na anaujua.
Yeah.
Yaani anaujua, acha tu kuushabikia, anaujua vizuri, anajua wachezaji wazuri, ana uwezo wa kune. Kwa hiyo siwezi kusema ni chief scout kwamba tumemwajiri.
Yeah.
Lakini ushauri wake mara nyingi tukienda kuufanyia kazi. Na matokeo yake ndo kama tunapata wachezaji wa namna wa daraja hili, wa uwezo huu. Wengine hata sio wachezaji wakubwa hivyo, ukiangalia profile zao sio kama ni mchezaji labda ameshachukua mataji makubwa.
Yeah.
Lakini akija hapa kwa uwezo ambao yeye ameshauona, kimleta hapa kweli anakuwa lulu.
Sports Arena.